Mtazamaji, katika mashine ambazo tumeleta za mazoezi hapa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba, ni pamoja na kitanda kinachoitwa Ceragem. Kitanda hiki kinafanya mazoezi mwili wako wote, lakini pia kinakusaidia kubalance mifupa yako. Niko na mama hapa. Mama anasema kinafanyaje mama kwa Kihaya?
Kinanisukuma,
Kinaku chanyi
yani kinanisukuma
cha chanyita
kyanyita, yani kugamba kyanyita,
cha ehe.
maana yake kimeniua.
Unasikiaje? Lakini kinapotembea
Maana kifika hapa kiunoni naonekana kama nakatika,
kikifika wapi?
kifika kiunoni
Kinafanyaje?
naonekana nasikia kama kinataka kunikata.
Kukukata kiuno na kiwiliwili. Ehe, alafu kinaenda kinatulia, kinaanza tena.
Kikitoka basi nasikia nafuu kidogo,
Ehe.
lakini kikirudi mara ya pili hivyo unasikia. Lakini
Kinaenda kugusa pale kwenye kiuno. Ehe. Unaitwa nani?
naitwa Justina Rwegayula.
Justina. Wewe una miaka mingapi?
87.
Unalingana na mama yangu. Lakini mama yangu mimi anakata majani, anapika, analima, na wewe pia? Basi. Ukimaliza uje nikupe mirako chai.
Ni nini? Nikimaliza
Ukimaliza mazoezi hapo uje nikupe mirako chai.
mila kuchai ndio nini?
Dawa nyingine ya kukusaidia kwenye mwili wako.
Asante, nitashukuru. Lakini mwanangu, huu mguu ulikuwa ndio umeanza siku hizi kuchechemea.
Huu ndio umeanza kuchechemea.
Wa upande huu. Bwana kinarudi mama yangu.
Kinafanyaje?
Kinarudi.
Pole. Chanyita.
Kyanyita.
Chanyita. Anasema kwa Kihaya chanyita, manake kinamuua. Kwa hiyo ni kitanda kimoja kizuri sana. We mwenye simu, nenda ka Google, andika Ceragem bed. Utaona inafanya nini kwenye mwili wako mzima. Ni dawa na nusu. Tunaendelea. Na hizi ni mashine kwa ajili ya miguu, hasa watu ambao wanaumwa miguu chini kwenye visigino. Hizi zinafanya vizuri sana. Niko na dada hapa, yeye ni yuko kwenye banda letu pia, yuko kwenye mabanda huku, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara. Ukweli tunazungumza sana na wateja na ndio maana unasikia sauti zinakoroma. Lakini tunakula mayai mabichi na nini? Tunachanganya na nini?
Na limao na asali.
Na limao. Na limao na asali.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Masinde. Mimi nina kibanda huko ndani cha maua.
Oh, nimeona maua yako, nitakutembelea na kamera kidogo.
Karibu.
Unatengeneza yale maua mwenyewe?
Ya, natengeza mwenyewe na nanunua yale ya kiwandani lakini nayawekea ubunifu. Yani naongeza ladha ya mapambo ya ndani.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Una muda gani tangu umeanza kufanya hiyo kazi ya maua?
Asante. Sasa hivi huu ni mwaka wa pili.
Oh. Ya, we ni moja kati ya watu ambao umefika kwenye banda letu kama sisi ambavyo tumekutembelea. Kuna nini ambacho kimekuvutia zaidi kwenye banda letu?
Kwenye banda lenu nimevutiwa sana kwanza na mapokezi, yani ukifika tu unavodakwa juu kwa juu. Lakini vile vile kuna dawa ile ambayo ulinionyesha ya masuala ya uvimbe, sijui kile kidonge kile.
Kidonge.
Kile kidonge ni kizuri sana kwa sababu mi mdogo wangu alikuwa ana shida, lakini naona yani kinaleta matumaini mazuri sana yani.
Nashukuru sana. Leo unafanya mazoezi. Unasikiaje miguuni kwenye hiyo mashine?
Yani huku miguuni huku chanyita. Nasikia moto huko, nasikia moto yani masaji inaingia mpaka ndani ya mfupa. Yeah. Nasikia yani na miguu kama vile imerelax kweli kweli.
Karibu sana. Unasema una shida kwenye mguu wako wa kulia na unasikiaje inavyopita sasa?
Yani nasikia sasa yani kama pale kwa sababu mimi mwanzoni nishakuwa na tatizo, nilikuwa nikitembea nasikia kama mwiba unachoma, nishachomwa sindano mara mbili. Lakini saizi hii mashine inavyofanya massage ni kama vile iko inapasugua pale ambapo nilikuwa nasikia maumivu, nasikia ni kama vile maumivu yanakata.
Karibu sana, uendelee kufanya mazoezi mpaka siku ya mwisho. Kila siku asubuhi ukifika, kabla hujaingia kwenye banda lako, uanzie hapa. Lakini ukiwa hapa pia unapita Chanyita pale kwa mama kidogo.
Asante sana. Asante sana.
Chanyita manake ni
Kinaniua.
mama alivyokaa kwenye kitanda akaanza kusema, chanyita, chanyita, chanyita mimi kinaniua mimi.
Niache. Umeniumiza sana mama yangu. Oh. Yaani kinazidi kuniumiza kabisa. Yo.
Mbona unalia sana hadi jasho? Yaani katoka jasho.
Yaani kinaniumiza kabisa kabisa.
Ukitoka kama umepona.
Yo.
Yo.
Nasikia nimekwisha. Kweli kabisa.
Umefanyaje?
Nasikia nimekwisha. Nasikia nimekwisha kabisa.
Ametoka jasho. Kiuno huwa kinakuma. Kwani anaweza kuzungumza tena sasa? Yaani akitoka hapa, yaani atafanya kazi zake vizuri, atatembea vizuri, atajisikia huru, atalala usingizi.
Mhm.
Yaani kama ingekuwa inawezekana kila familia ambayo ina mtu mwenye zaidi ya miaka 70 anatakiwa kuwa na hiki kitanda nyumbani, kwa sababu anatakiwa kulala hapa kila baada ya masaa 5.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akilala hapa hiki kitanda kinamtibu kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Kama amevimba miguu kinamtibu, kama anaumwa mgongo kinamtibu, kama anaumwa kiuno kinamtibu, presha kinaenda, sukari kinaenda. Mtu aliyepooza hiki kitanda kinamtibu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia kelele za mama analia ni kwa sababu kinapita kule kwenye maumivu yake ambayo yeye anayapata, aidha kwenye mgongo, kwenye kiuno.
Mm. Oh, ye. Jamani, yaani kinasukuma kabisa kama kinataka kung'oa mishipa.
Haiwezi kung'oka hapa leo.
Mm.
Yani itabidi na kesho uje, sawa? Na kesho akuleta.
Ah, sijui kwa sababu kesho nakwenda Kiaka, ndiko nyumbani, huyu anakwenda Kigoma kazini,
Usiende, upate matibabu kwanza. Yaani sasa itabidi uje tena kesho, tunafanyaje?
sijui tutaongea labda.
Haya. Nyie vijana mnaofanya
Nimemtembelea mtoto wangu, yeye anafanya kazi Kigoma. Sasa mimi nakaa kule Kyaka, ndiko nyumbani.
Okay.
Sasa alipofika,
Hapa tunazungumza vizuri, ngoja kifike maeneo.
nakwambia hapa kwenye mgongo, basi naona kama nilikuwa sina shida na mgongo, lakini naona utaanza.
Sio utaanza, ndo unautibu. Ndo unautibu.
We, umeniweka yani kimenyanyuka na nguvu zote.
Ya mtazamaji, tunaendelea kukuletea yale yanayojiri hapa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba, na kama unavyoona, ulivyosikia na unayoyaona yote yanaendelea hapa kwenye mabanda ambayo yameandaliwa hapa kwenye viwanja vya CCM. Umemsikia dada amekwambia mdogo wake hiki kitu kimemsaidia kwa asilimia kubwa sana. Hiki kidonge msikichukulie poa. Hiki ni kidonge ambacho kimetengenezwa kwa utaalam, kimesajiliwa mpaka uzi unaouona uzi una dawa. Kwa hiyo kila kilichoko ndani ya hiki kidonge kina dawa. Unapoenda kukitumia, kama una UTI sugu, una PID, mirija yako ya uzazi imeziba, lakini pia una fibroids, na wewe mwenyewe yawezekana maumbile yako hayako sawa, unatokwa harufu, maumbile yako yameachia kuwa makubwa, basi ukitumia hii inakusaidia kwa asilimia kubwa mno. Lakini sio hilo tu, pia inakusaidia kwenye ngozi yako, inakusaidia mpaka kwenye nywele yako, inakusaidia kwenye brain, kwenye mgongo. Hiki kidonge kimoja kinafanya maajabu makubwa sana, na nawashukuru sana wenyeji wetu wa hapa Bukoba walio ambao wameona tukivitangaza, wamekuja kuvichukua kwa fujo, na tulivyoanza tu ile siku ya kwanza, leo tuko siku ya tatu. Kwa hiyo wanasema ni kitu ambacho kimewasaidia na bado wanaendelea kuja. Hatutumii nguvu kubwa sana kuiongelea tena hii product kwa sababu wengi sasa wanaendelea kuletana. Tunashukuru sana wadau wetu kule Dar es Salaam, tunashukuru sana wadau wetu ambao wako Marekani, Dubai, Oman, Mombasa, lakini pia walioko kule Kongo Kinshasa. Wateja wetu wanasema hii product imeenda kuwa mkombozi wa mwanamke. Kwa hiyo wewe unayenitizama lakini unadhani kwamba huumwi chochote, kumbuka kwamba hii product itakusaidia hata kama hauumwi.
Nenda kaiweke sehemu zako za uke, halafu kitakachotokea wewe mwenyewe utajijaji kama ulikuwa unaumwa au kama ulikuwa mzima. Sauti yangu leo kidogo inakwaruza, lakini na imani baadaye baadaye itakuwa sawa, sababu nimeshakula mayai mabichi na asali na limao. Na inakwaruza kwa sababu naongea sana na wateja, kumwelewesha mtu, yani ile nasema ninatoa ushauri kwa watu bure kabisa, halafu wao sasa ndo wananunua product. Product zetu hapa zimekuwa zina bamba. Lotion imependwa sana. Kila unayempaka kwenye mikono yake anakuambia nipe mbili. Kila anayetumia bidhaa yetu lazima arudie. Lakini wewe unayenitizama kama uko Kagera, njoo hapa kwenye banda letu, kuna zawadi nyingi za kutosha. Hebu tujaribu kuzunguka na kwenye mabanda ya watu wengine, tuangalie wao wameleta nini kwenye maonyesho haya. Ya mtazamaji unayenifuatilia, hapa niko na baadhi ya wateja ambao wamefika kwenye banda letu, na kati yao kuna mmoja ni Mtanzania mwenzangu, lakini kuna mwingine yeye anatokea kule DRC Congo le. Okay. Bonjour bonjour.
Bonjour madame docteur.
Alafu ile ingine najibuje?
Bonjour.
Bonjour. Unaitwa nani?
Naitwa Ambroise Basizi Risasi, natokea mji wa Bukavu, South Kivu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay. Kwanza happy birthday kwa wine yako. Wine yako imependwa sana hapa Tanzania, lakini pia nimesikia kwamba leo inatimiza miaka kadhaa. Inatimiza miaka mingapi tangu umeanza kuizalisha?
Kampuni yangu Recent Sons Industries imetimiza miaka 30 tangia nimeanza kufanya kazi ya kutumika mawaini na vitu vingine. Sasa leo tutasherehekea hiyo birthday hapa Bukoba, nikipatikana katika maonyesho ya Expo EAC mwaka 2023.
Oh, asante sana. Lakini pia wewe umekuwa mmoja kati ya wateja wetu na umekuja na kuna wengine mmekuja nao kutoka Burundi, wengine wamekuja kutoka Rwanda, lakini kuna wengine wamekuja nao kutoka Kongo pia, na kati yao kuna waliotumia bidhaa zetu, hasa wale kina mama wametumia bidhaa yetu ambao ni kidonge. Na wanahadithia sana. Umesikia wakisema nini?
Wale wamama wanafurahia sana kidonge hicho sababu kinaleta mafaa mengi kwenye afya yao, kinawatunza. Wametamani zaidi kitawanyike zaidi zaidi ndani ya nchi ya Kongo.
Asante sana. Wewe ongea, natamani yani ongea vile ambavyo unaweza kuwa free kuzungumza, changanya. Sababu pia kuna Wakongo wanakutizama. Sababu Kiswahili chetu hapa naona kinawatatiza kidogo. Unawaambia nini Kongo? Tunataka kuja, tunataka kwenda Kinshasa, tunataka kurudi tena Bukavu. Unawaambia nini kuhusiana na product zetu na vifaa vya mazoezi?
Nitawapitishia message kidogo kupitia lugha ya Kifaransa kwa gisi wapate kuelewa. Je voudrais m'adresser aux mamans, aux dames de la RDC qui ont des problèmes au niveau du ventre, des problèmes d'ordre génital. Il y a un médicament, il y a un produit très efficace qui essaie de résoudre suffisamment toutes les difficultés, tous les problèmes liés aux fibromes, aux myomes et tant d'autres difficultés d'ordre gynécologique. J'aurais souhaité que les mamans s'adressent à Nifo Production qui met à leur disposition tous ces problèmes, tous ces médicaments. Il y en a déjà à Kinshasa. L'adresse précise pourra être communiquée là où on peut trouver ces produits. En dehors de ça, il y a aussi un thé miracle. Le thé miracle produit par Nifo Product résout beaucoup de problèmes d'hypertension, cholestérol, diabète et bien d'autres maladies. Donc, le moment précis, on va communiquer au niveau de Kinshasa l'adresse exacte où on peut trouver ces produits, non seulement à Kinshasa, bientôt à Bukavu et pourquoi pas dans d'autres provinces de la RDC. Et donc, ce sont des produits qui aident, qui facilitent, qui soulagent beaucoup de maux. Donc, il y a toute une gamme de produits produits par Nifo Production qui soulagent beaucoup de maux. Merci.
Oh, asante sana. Natamani kujua ameongea nini. Nasikia tu predelese, sedwaresho, samprome, mapresere, mapresha, maskari, manini, mafigo, nimesikia ma fibroids, nimesikia ma PID. Na asante sana, nimefurahi sana. Wale mlioko Kinshasa, mlioko Kongo kule Bukavu, nadhani mmemuelewa.
Asante, docteur.
Hiyo clip ameelezea vizuri sana. Kwa hiyo tunakuja Kinshasa hivi karibuni, lakini pia tutakuwa naye, na yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao tumewahudumia kwenye vitanda vyetu vya mazoezi, lakini ametumia product zetu, na wale waliokuja naye wametumia kidonge, kidonge jamani, kidonge, kidonge. Hiki kidonge msikichukulie poa. Hiki kidonge kinafanya maajabu. Ni kidonge ambacho kinatembea kama njugu. Hakina tena haja kukihadithia sana. Wewe mwenye shida zako anza kupata hiki. Tunaendelea, tutakwenda kwenye banda lake baadaye kwenda kusherehekea birthday yake hapo baadaye today.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.